Kazi ya ukeketaji ni kazi mbaya. Tulikuwa tukijiuliza aliyeanzisha nia yake ilikuwa ni nini? Alafu tukasema basi sawa, yeye alikuwa na nia yake, lakini sisi tunapoifanya nia yetu ni gani? Sababu hatuwezi fanya kitu sababu ilifanywa. Wengine tunajua kusema tunafanya hivi sababu tulikuta mababu zetu wakifanya, lakini hatujaketi chini tukajiuliza ni nini ilisababisha wao kufanya, ina umuhimu gani kwetu sasa. Actually, FGM has no value kwetu sisi watu wa kisasi cha sasa. Na ndio unaona katika hiyo ripoti wanasema utafiti uliofanywa miaka 8 iliyopita inasema watu kutoka miaka 15 hadi 49 wanaona FGM iwachane naye kabisa.
Even as we launch the Tana River County Action Plan, there are two things here. There is the launch and there is the implementation. Sindio? Yes. So today we are here to launch, that's good work, to launch the county action plan. But now the bigger or the elephant in the room is implementation. Yeah. So kwa hivyo ningependa kuwarai watu wa Tana River kwamba tuhakikishe kwamba baada ya kulaunch action plan tuweze kuitekeleza. Sasa imekuwa rahisi kwenu kwa sababu ile mikakati yote ambayo inafaa mtumie ili kumaliza ukeketaji imewekwa katika hicho kitabu. Kwa hivyo kazi yako itakuwa ni rahisi, ni kuchukua hicho kitabu na kusema, kuangalia, kusoma na kuona ni mikakati gani ama ni mikakati gani ambayo tunaweza tekeleza kwanza polepole hadi tuweze kumaliza ukeketaji. Kwa hivyo let us ensure that we implement the action plan. As I wind up, I like to remind you about the conflicts, or let me say the crisis. You know, last time when we had corona, wakati ule ambao tulikuwa na corona, wasichana wengi walikeketwa. Na tumegundua kwamba wakati wote kunapotokea janga, kunapotokea jambo lolote, watu wanachukua hiyo kama ni fursa ya kuweza kukeketa wasichana. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba hata tunapoenda katika kura tuwe na amani. Sawa sawa? Tuwe na amani, tusiwe na mvurugano, ili kwamba tusije watu waka.
Kulingana na mimi pamoja na community yangu, mimi nimefurahia action plan kuhusu mambo na FGM leo, kwa sababu wamama wafugaji tuliteseka kitambo, hatukuwa na mwelekeo, hatukuwa na sheria. FGM ilikuwa wasichana wanaathirika, mpaka sisi wenyewe, mimi mwenyewe ni survivor ama champion wa anti-FGM. Kwa hivyo vile serikali ya national government na serikali ya county government pamoja na jamii kupitia zile organization zetu ambao tulikuwa tumefanya kazi kubwa mashinani, ambao jamii imeanza kukubali, na pia licha ya kukubali, wanaume pia walikubali. Saa hii wanaona kama hiyo ni dhulma ambao haina mfano, ambao inafanyiwa wasichana wetu pamoja na sisi. Kwa hivyo mimi nimeikubali na nimeiunga mkono kama mama ya mfugaji, kama jamii wafugaji, kwa niaba ya wafugaji. Mimi kwangu mimi hii action plan ambao serikali imetengeneza pamoja na county government kupitia ile speech ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, ambao by 2022 iwe FGM imeisha. Hivyo tumefurahia na tumepokea na mkono miwili, na tunaamini kama kufikia saa hii, kulingana vile kazi tumefanya mashinani, saa hii ni kama imepungua, na kama imepungua ni juhudi ya sisi community kama wafugaji, county government, national government. Tuna imani kubwa kama hiyo mambo ya FGM itaisha kufikia hata kama ni mwaka ingine, lakini saa hii kitu tunajivunia ni kwamba imepungua, si kama zamani. Zamani wanakeketwa tu, unajua tu Disemba, mwezi wa 8, mwezi wa 5 wanakeketwa, lakini saa hii wanajificha.
Hata kama ni moja moja, lakini wajificha, wameshajua kukeketa ni dhulma ambayo tunafanyia wasichana wetu.